Tuomba wafanya biashara wenzangu, tusikusanye mali wala magari wala majumba, tutizame na hawa.
Akizungumza katika hafla ya utoaji wa misaada katika skuli ya Farahed Secondary School iliyopo Gombani, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, mkurugenzi wa Bopar Enterprises Said Nasour Bopar amewataka wanafunzi wanaosoma katika skuli hiyo kupendelea kusoma elimu ya dini na kuwaheshimu wazazi ili kuwa na maadili mazuri, na ametoa wito kwa wafanyabiashara wenzie kuwasaidia watu wasiojiweza ili kupunguza ukali wa maisha.
Naomba mujitahidi elimu. Elimu ya dini ni muhimu na elimu ya dunia, lakini zaidi tulenge kwenye elimu ya dini, na tusikubali kuuza utu wetu. Mtu kuuza utu wake, kuuza akhlaki yake au kubadilisha akhlaki yake, lazima aheshimu, aiheshimu akhlaki yake na kabila yake na kila kitu chake. Manake sio leo watoto wa kike kama nyinyi, anakuja mtu anawalaghai, anawadanganya, mnaondoa heshima zetu sisi wazee na heshima za walimu wetu na heshima za watu wote. Kwa hivyo mjitahidi swala hili la elimu, na kunapokuwa kuna tatizo kwenye elimu, labda tuna tatizo la skuli, tuna jambo kadha, Sheikh Khalfan narudia tena, time yoyote nipigie simu mimi.
Asante.
Hukunipata mimi huyu bwana.
Mashaallah.
Ikiwa wewe au Sheikh Mohamed hakupiga simu kueleza shida zetu za skuli, nyie mtabeba jukumu.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Mahadi Istiqama Mohamed Suleiman Khalifani ameshukuru mkurugenzi wa Bopar Enterprises kwa msaada huo alioutoa chuoni hapo ambao utapunguza changamoto zinazokabili chuo hicho.
Fadhili ni wengi, lakini wafadhili kama hawa ni adimu. Niulizeni kwa nini? Kwa sababu utamkuta mtu anayependa yatima ndo kashika yatima kaganda, hendi pengine. Anayependa kisima ndo yeye na kisima mpaka anakufa. Msikiti, lakini Akh Saidi kafanya balance diet. Iko inaweza kutumia msemo balance diet, huku yuko na kule yuko na kule zaidi. Kwa sababu hii dini imekuja sio usali tu, usali, ufunge, utoe zaka, usaidie yatima, usaidie maskini, usaidie mjane na kadhalika. Kwa hiyo bwana, hatuna la kukulipa sisi isipokuwa yafuatayo: kukuombea dua Mwenyezi Mungu akulinde, akupe afya wewe na watoto wako na mali yako, na akujalia furaha ya duniani na akhera. Na nyote mdomunga mkono, mpaka nyinyi wapiga picha, mpaka nyinyi watu habari, ni akheri ati haya. Kila mmoja walikulli darajatu mimma amilu, wallahi mtayakuta tu haya.
Kwa upande wao, mkuu wa chuo Mahadi Istiqama Sheikh Khalfan pamoja na kiongozi wa Ikhlas Mohamed Suleiman wamesifu jitihada anazozifanya Bopar katika kutoa misaada hiyo pamoja na kuwataka wanafunzi kujitahidi katika masomo yao.
Kwa hivyo tupo hapa tunafurahi kupata watu kama nyinyi, tukaungana kusukuma gurudumu mbele, kwa maana ya kusukuma. Maana unaweza ukatoa msaada mtu akala leo, kesho akabidi atafute mwingine.
Lakini na vile vile kuletwa kwenu hapa katika kuja kufanya kutafuta elimu ni investment ambayo mzee amechagua yeye mwenyewe, ana invest katika elimu.